Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kila siku bwana, tunaletea hii vita ambayo ipo kati ya Team Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha, Hamisa, Zuchu. Yaani Team Zari the Boss Lady wao wanapigana na kila mwanamke ambaye anaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Hao alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Tofauti na Zari the Boss Lady. Wao Team Zari huyo ni adui. Unaona bwana, na wako tayari kupigana kwa kila mali, kwa kila hali na kila mali. Unaona bwana kwamba waweze kufight, waweze kurushana maneno ili mradi tu waweze kumchamba na kumpotezea na kumkwaza mwanamke mwingine yeyote ambaye alishapita au yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa siku za hivi karibuni kwenye kipindi tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake Instagram bwana aliweza kuposti picha katika muonekano mzuri kabisa, alafu tu akaja akaandika kwamba "I might say yes, I might say the big yes to you, but first let me sign this $1.5 million contract inshallah." Akaweka pale akaweka hashtag Ramadhan Karim to you all. So sasa hapa kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Tanasha ni kwamba kuna mtu labda alimchumbia na Tanasha akamwambia no, just wait, subiri Ramadhan iishe then nitakupatia go ahead yako. Unaona bwana, so hapa ndio maana Tanasha anasema kwamba I might say the big yes but first acha Ramadhani ipite. Unaona bwana, na mimi ni sign hii contract yangu, mkataba wangu wa dili langu hili la dola milioni 1.5 ambazo ni sawasawa na bilioni 3 kama pointi 5 za Kitanzania. Sasa hapa Zari Nation hapo wakaja wakasema kwamba hivi Wakenya, kwani huyu dada yenu ana matatizo gani? Kwamba Wakenya, hivi huyu dada yenu ana matatizo gani? Kwamba kwa sababu kwenye ile baada ya kusema kwamba kuna mtu ambaye kamchumbia na nini, watu waka doubt kwamba inawezekana ni Diamond Platnumz ndo kamchumbia Tanasha Donna Oketch. So hapa Tanasha kusema hivyo kwamba wacha kwanza Ramadhani ipite ndo tufanye uchumba wetu na nini. So hawa Team Zari wao wanadhania kwamba Tanasha moja kwa moja kitu ambacho alikuwa anakimaanisha ni kwamba anataka kuolewa na Diamond Platnumz. So ndio maana wanauliza hapa kwamba ana matatizo gani, mbona hataki kumove on? Yakaja akasema ana bragi kwa sababu kwamba tutajuaje, lazima aposti. Kwa sababu kwamba Pastor Donna kiukweli amechanganyikiwa sana kwa our papa. Mwingine pia akaja akasema hajielewi, kwamba hujaelewa nini hapo, huyo ndio bibi harusi wa Simba baada ya Ramadhani atakuwa akasha saini huo mkataba wa madorari, alafu anayaleta madale baba pacha na mama yake wa enjoy. Anasema sijui, sitaki kujua hali ya Zuchu baada ya Simba kumwoa huyo mama pacha, lazima atahama Wasafi na wakina Tiffah na Nillan atahakikisha wamesahaulika kabisa kama kipindi kile. Simba atampiga tukio, ataondoka tena, then atarudi after some years, akiachana na mwingine ndio awe rebound tena. Anyway, pesa kwanza, wacha azikusanye. Huyu akaja akasema haolewi huyo, kwa sababu kwamba hawezi kuolewa, nyota yake imefubaa, haina hamshamsha, kwa sababu kwamba wenzake wanavoona siku haziendi, eti wanafanya siri iwe surprise. Mimi huwa nacheka wala kwamba mimi huwa nacheka wale wanamuona ka move on, kumbe wangejua. Mwingine pia akaja akasema hiyo ndio shida ya wale Waswahili, wanapenda hayo mambo ya nyota, lakini ukipata hizo pesa alizosema, mbona harusi inapewa, mbona harusi anapewa, alafu wanamchuna zikiisha wanampiga matukio anasepa mwenyewe. Ndio maana walimchukia Chuchunge, sababu walimharibia mpango mzima wa kupiga pesa za Zari the Boss Lady hadi akatoa ua jeusi. Yaba mwingine pia akaja akasema kwamba pia sisi hatujui yake.
Pia sisi hatujui. So huyu hapa anasema eti familia ya Diamond Platnumz inamchukia Hamisa kwa sababu Hamisa aliwaharibia mpango wa ile familia kuwa wanamchuna Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii 1.5 milioni dola alipe makalio kwanza. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli hapa kuna kitu hakipo sawa. Huyu akaja akasema kwamba Madam Promise huyo tunamfahamu, mtu wa kutoa promise sana. Anasema kwamba music coming soon, kaeni tayari, hapo mnasubiria miaka 4. So yeah, Tanasha Donna Oketch pia ni mtu wa hivyo, mwongongo sana Tanasha, yani danganya danganya sana yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba most of these public figure wana struggle sana na hizi mental pamoja na emotional issue. Anasema hata bila support ya mtu yoyote. I hope, anasema inatakiwa apate msaada wa kiprofession. Anasema sio rahisi sana kuwa public figure. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba hawa watu maarufu sana hawa mara nyingi sana wanakuwa wanapambana na hizi mental health. Unaona bwana, mental health wanakuwa wanapambana nazo sana. Kwa hiyo anasema kwamba inabidi wao wanapata ule ushauri professionally, kwa sababu kuwa public figure sio kazi nyepesi. Huyu akaja akasema bora kuongea huku kwa social media na kuchambana kuliko kukimbilia kujiua na kuacha watoto bila mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba days later papa posted his family, kwamba bwana hii Tanasha alisema tu baada ya Diamond Platnumz kuwa ameposti familia yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.